Yes, alright. Hii ni Kashinda Online, mimi naitwa Eugene Peter na taarifa ni kuhusiana na Paul Makonda. Paul Makonda leo bana anazungumza akisema ya kwamba bila upinzani huenda pia zile amshaamsha kwa upande wake pia zikawa kama hazipo hizi, kutokana na kwamba upinzani zile amshaamsha za mikutano ya hadhara wamekuwa kama wazifanyi hivi. Umeona bana eh? Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM kupitia katibu wake Itikadi na Uenezi Paul Makonda anatamani kuona vyama vya upinzani vikiendelea na harakati zake za kisiasa kwa sababu bila uwepo wao thamani yake inashuka. Kwa mujibu wa Paul Makonda, anasema bila vyama vya upinzani thamani yake inashuka. Makonda ametoa kauli hiyo leo Disemba 21 jijini Dar es Salaam kwenye mkutano na waandishi wa habari. Makonda ni katibu wa Itikadi na Uenezi, unajua mzungumzaji. Kwa hiyo nafikiri hili lipo wazi kabisa kwamba huenda akakosa cha kuzungumza sasa, kwa sababu wa kuzungumza naye hayupo au wa kujibishana naye hayupo. Hii imekaaje kitaalamu hii?
Mimi hapa nilipo Makonda, wapinzani au watoa taarifa wasipofanya mikutano ya hadhara, umaana wangu na thamani yangu kwenye chama unapotea. Yaani mimi thamani yangu inaongezeka kunapokuwa na mikiki mikiki kule. Huwezi kuwa a good captain kama bahari imetulia. Mtikisiko ule mimi ndio napata thamani kama kijana yuko kazini. Sasa kama wakitulia tu hivi, kama ndio maana watu wanasema oh, Makonda kaenda wapi, mbona afanya siasa? Hasa nashindana peke yangu jamani, nafanya peke yangu tu jamani. Wenzangu siwaoni, sasa nimepiga moja ile siwaoni tena. Kwa ningetumia fursa hii pia, nafikiri mwisho nitasema nataka niwaalike 2024 twende kazini jamani. Tunakula ruzuku za watu jamani, twendeni mtaani, twende kwenye mikutano. Watu wa taarifa wakienda wakafanya mikutano na mimi napata thamani, na mimi natoka. Wasipoenda sasa mimi naenda wapi? Kwa niwaombe ndugu zanguni kwenye hili swala ambalo umelisema la kwamba maliziano kama vile amekufa, la hasha, hapana. Yako mambo mengi yaliyopatikana kwa matokeo ya maliziano, na tusilazimishe kwamba kile unachokitaka wewe tu ndio maliziano. La hasha, maliziano nipe nikupe. Yako mambo yameliziwa, watu wote wanajua kwamba mikutano hadhara ilikuwa ni changamoto kubwa, lakini sasa imekubalika, matokeo ya maliziano. Ndugu zangu wale sasa hivi wanapigiwa mpaka na saluti, ni matokeo ya maliziano. Wanapokelewa mikutano, wanaeskotiwa, ni matokeo ya maliziano. Na mimi nishasema tusingetamani kuona polisi wakiwasumbua ndugu zetu wakifanya mikutano, wapewe ulinzi uliokamilika, wafanye mikutano yao kwa hali na morali wanayoitaka. Huko ndio kujenga demokrasia. Na mimi siko kwa ajili ya kupambana na mtu, wala hasha. Tunashindana kwa hoja, tutasema ya kwetu, watasema ya kwao, wananchi watapima. Kwa ningeomba sana katika ile eneo, nimechukua muda mrefu kwa sababu unajisikia vibaya mwenyekiti wako wa chama na rais wa Jamhuri ya Muungano anaenda kuhudhuria mkutano wa chama cha watu wa taarifa, tena kuwa mgeni rasmi. Unafikiri kwa jambo rahisi lile? Unafikiri wana CCM waliona sawa tu kwamba na wao kule wanamuona mwenyekiti wao, wao hawezi kumfikia. Kafika pale Kilimanjaro anapokelewa na watu wengine, wanakutana na watu wengine, wao wanakaa tu. Unafikiri wale wengine walisikia unyonge? Lakini yale ni matokeo ya maliziano. Mwenyekiti aliamua kuchukua hatua hizo za madhubuti katika hali ya kujenga umoja wa taifa bila kujali chama, kwa sababu yeye ni rais na kiongozi na mlezi wa taifa letu. Sasa tukiacha kuthamini vitu kama hivyo ambavyo pia vilimfanya mwenyekiti wa chama akariski naye kwenye chama chake kwa ajili ya kutimiza azma aliyokuwa nayo, tutakuwa tumtendei haki. Ningeomba ndugu zanguni ya kwamba kwenye maliziano tukubaliane, yako mambo yatakubalika, utashinda, yako mambo wenzako pia watafanya nini, na sio kwa kudharauliana, hapana, kwa kuheshimiana na kwa lengo jema la kujenga taifa letu.